Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari, ikiwa leo ni Jumatatu ya Machi 11 na ni siku ya gazeti la HabariLeo pamoja na gazeti la Daily News. Tayari zimeandikwa taarifa mbalimbali ambazo unapaswa kuzifahamu, na mimi hapa nitakusomea tu vichwa vya habari hizo ambazo zimejitokeza kwa siku ya leo, lakini kama kawaida nikufahamishe msamiati wa leo. Msamiati wa leo ni neno lalaika. Lalaika maana yake ni lalama kwa maumivu, shida au usumbufu. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Nianze ukurasa wa mbele gazeti la HabariLeo. Habari kubwa hii leo ni ya Kenya yapoteza abiria wengi ajali ya ndege. Habari hii kwa kina ipo katika ukurasa wa pili. Lakini kiini shule kongwe kufelisha kuwekwa hadharani karibuni, na malipo kwa wakulima wa korosho bado kaa la moto. Kwenye ukurasa wa mbele pia kuna taarifa hiyo. Lakini muundo mpya ofisi ya mwanasheria yaleta tija, hiyo ni katika ukurasa wa mbele tu. Hivyo ni vichwa vya habari gazeti hili leo la HabariLeo. Upande wa michezo, habari kubwa ni ya Yanga yainyuka KMC Taifa, lakini pia Mogela amtaja Okwi kipigo Simba, na China yawaita wasanii wa kike Tanzania. Ni kwenye ukurasa wa michezo. Hivyo ni vichwa vya habari ambavyo hii leo vimejitokeza kwenye upande wa gazeti hili leo la HabariLeo. Nikiwa kwenye upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ya Tanzania kuendelea kusimamia utawala bora, haki za binadamu na demokrasia. Imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele. Lakini ndege ya shirika la ndege la Ethiopia laua watu 157 na ATCL yajiweka tayari kuruka India na China. India China. Imeandikwa hivi kwenye ukurasa wa mbele, kuna vichwa hivyo. Na wahamiaji haramu saba wa Burundi wafungwa jela na wengine 150 warudishwa. Ni kwenye ukurasa wa mbele, undani wake upo kwenye gazeti hili leo la Daily News. Kwenye upande wa michezo, gazeti hili la Daily News hii leo habari kubwa ni Yanga yaipiga KMC 2-1, lakini pia kocha Simba asema shabiki zaidi ya 50,000 kuwatisha AS Vita. Na hii leo kwenye gazeti hili pia kuna uchambuzi juu ya kundi D klabu bingwa Afrika, ambalo pia Simba wapo katika kundi hilo. Basi unaweza kupata uchambuzi kwa kina kabisa kwenye gazeti hili hii leo kuhusiana na kundi hilo, na utaweza kufahamu kile ambacho kimeandikwa. Huo ndio mwisho wa udonozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti yote mawili, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo. Asante sana na nikutakie siku njema ya Jumatatu.